Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa, karibu tena kwa Agape TV kwa kipindi chako Shule la Viongozi. Tunaendelesha chapter yetu tuliyoanza nayo kuhusu shule ya viongozi wa Kikristo, shule ya watumishi wa Mungu, Mungu muumba wa mbingu na dunia. Ni rafiki yako mwalimu wa kila siku, mtumishi mdogo sana, Daktari James Bamwesa. Ninakuwa ni kiongozi wa makanisa za Agape Church and Ministries International hapa Afrika. Leo tutaendelesha somo letu, hali zinazomtambulisha mtu kama ni mtumishi wa Mungu, hali itakayokusaidia wewe unayenifuata kujigundua, kujua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Sababu kwa video zilizopita nilijaribu kuchangia na wewe mada inayosema ama somo inayosema watumishi wanaitwa katika njia tofauti na watu tofauti. Kuna mtumishi anaitwa na mtu mwenzake, kuna mtumishi anaitwa na tamaa zake binafsi, na kuna mtumishi anaitwa na Mungu. Na hapa sasa tunaenda kwa vipengele tukijifunza pamoja hali zinazotambulisha mtumishi aliyeitwa na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kabla ya kuendelea, acha tusome maneno ya Mungu. Ya kichwa chetu cha neno, neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Ninakuwa na Biblia yangu hapa. Utafungula na wewe Biblia yako katika kitabu cha Timotheo wa kwanza na sura yake ya 3. Nikukumbushe ya kwamba tulizungumzia hali ya kwanza inayoonyesha na kumtambulisha kwamba mtu ameitwa na Mungu. Tuligundua ya kwamba ni upendo. Anakuwa kiongozi mwenye kujaa na roho ya upendo. Anakuwa mtu mwenye kuwa na moyo, roho, maisha yake yote inatawaliwa na upendo. Anapenda mayatima, anapenda wajane, anapenda kazi ya Mungu, anapenda majirani, anapenda watu, anapenda kazi ya Mungu, anapenda, yani yote katika yeye ni upendo, upendo kabisa. Mgusie vitu vingine, usimtenganishe na upendo. Kwa nini? Sababu anatawaliwa na Mungu, na Mungu yeye mwenyewe jina lake ni upendo. Ameitwa na upendo, yani ameitwa na Mungu. Kama mtu anaitwa na Mungu, kitu cha kwanza tulisema anatawaliwa na upendo. Alafu tulisoma Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Hapo inaenda mbali sana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 ya kwamba mchungaji mwema anakuwaga tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Angalia hiyo upendo hiyo. Biblia inasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. His begotten, the only one son, the only son, mtoto mmoja ambaye alikuwa naye. Alafu inaturudishia kabumbu. Kama umeitwa na Mungu, narudilia Yohana sura ya 10 mstari wa 11, inabidi kuwa tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya kondoo. Amen. Upendo. Leo tunaenda kuzungumzia tabia na hali ya pili. Tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 3. Acha tusome mstari wa kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiye laumika. Tabia ya pili hiyo. Mtumishi wa Mungu, nikikamata askofu kwa njia na hali tunayoijua, tunaona ni mtumishi ambaye labda anakuwa na makanisa tofauti, labda anaongoza wengine viongozi, labda amefungua makanisa. Lakini naanza na kukujulisha ya kwamba wewe baba unayenisikiliza, wewe mama unayenisikiliza, uko askofu kwanza wa familia yako. Unakuwa askofu wa familia yako ndogo unayoongoza nyumbani. Hiyo ni kimwili. Tukienda sasa kihuduma, kwanza wewe ni askofu wa familia yako, alafu wewe ni askofu wa huduma unayoifanya kanisani.
Huenda chini ya huduma unayoifanya kuna mtu mmoja au wawili. Wewe ni askofu wa hiyo huduma unayoifanya, wewe ni kiongozi wa hiyo huduma unayoifanya, maana umeitwa kama wewe. Unapoitwa amuitwe wawili kwa hiyo huduma, unaitwa wewe kama wewe. Bwana tusaidie sana. Basi tuende hali na tabia ya pili ambayo mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu muumba wa mbingu na dunia, Mungu tunayemtumikia, anapaswa kuwa mtu asiyekuwa na lawama. Ni mtu anapaswa kuwa hana lawama. Ni mtu anapaswa kusemewa vibaya kwa ukweli. Nisikie vizuri, sababu kuna watu wanasemwa vibaya. Kama tunapohubiri mara mingi, tunapopendeza midomo wahubiri, mti inapigwa majiwe kama iko na matunda mazuri, ndiyo. Lakini pia watumishi wengi tunapigwa majiwe, tunapigwa maneno mabaya, tunasemwa vibaya kutokana na tabia zetu zibaya. Tunalaumika kutokana na tabia zetu zibaya, tabia zetu zichafu. Basi niambie, kama mtu anazini na mtoto kanisani, kama mtu anazini na mke wa mwenzake, kama mtu anaacha mke wake, wewe askofu, wewe mchungaji, na unabakilia kutembea na wanawake wengine, je, wakikusema wanakusema sababu uko na matunda mema? Bwana tuhurumie. Tuko tunazungumzia tabia ya pili, na tunapozungumzia tabia ya pili, acha tutangaze katika jina la Yesu Kristo, neno hili libarikiwe kwangu na kwako. Tabia ya pili ya mtumishi wa Mungu ni kutokulaumiwa. Ni mtu anakuwa vizuri na watu wote. Afadhali wa kulaumu sababu ya mema, sababu unapotenda mema kuna wale wanaweza kukulaumu wakichukia mema uliyoyafanya, sababu mema uliyoyafanya labda na waharibia mambo yao. Kwa mfano, wewe ni muombaji, unapoomba sana, area unayoishi ndani wachawi hawafurahi, wachawi wanakwazika, na huku wanakusema vibaya, huyo mtu angetutokea hapa, huyo mtu afadhali ahame, huyo mtu hiki na kile. Hapo haulaumiwe kama Biblia inavyosema, kusema mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa mtu asiyelaumiwa. Je, mambo gani yenye nafanya watumishi walioitwa kulaumiwa, au wengi ambao waliojiita wenyewe au walioitwa na ndugu zao kulaumiwa? Ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi. Kama wewe ni mtumishi alafu unakuwa mtu wa madeni sana, unalaumiwa sana sababu ya madeni. Area yote unaishi, hata kanisani hapo deni ziko nyingi. Mtumishi hapaswi kuwa mtu wa madeni. Ishi sawa sawa na vile Mungu amekuita na pato Mungu amekupatia. Na kama unachukua deni, uwe mwepesi kulipa. Bwana tusaidie sana. Mtumishi wa Mungu, mtumishi aliyeitwa na Mungu hapashi kuwa mtu wa madeni sana. Mtumishi wa Mungu hapashi laumiwa kwa vita ndani ya familia yake kila siku. Bwana tusaidie. Unasumbua majirani, unalaumiwa. Yaani watu wanashindwa kufuata Mungu unayemtumikia sababu ya vita kila siku nyumba yako. Wewe kila siku sauti yako iko juu kwa area unayoishi. Wewe kila siku unampiga mke wako. Wewe kila siku, wewe kila siku, wewe kila siku unalaumiwa. Bwana tusaidie sana. Nini inatuma watumishi walioitwa na wandugu zao wale ambao hawakuitwa na Mungu wanalaumiwa? Tabia za kishetani. Bwana tusaidie sana. Tabia za kishetani kama nilivyozungumzia hapo mbele. Nimezungumzia uzinifu. Tabia na hali mbili inayotawala sana na kuharibisha huduma: uzinifu na kupenda pesa. Watumishi walioitwa kwa tamaa zao, walioitwa kwa kubomoa na kuharibisha kazi ya Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, wanakuwa sana watu wenye tamaa ya pesa. Unakuta kanisa ni ndogo tu ya mita 3, mita 4, mita 5, lakini vitunga 10 vya sadaka. Bwana tusaidie.
Nilivyozungumzia tena kwa video iliyopita, unakuta mtumishi anahubiri zaidi sana na upako inapanda wakati anazungumzia sadaka. Tumeitwa kama kanisa, kama watumishi kutayarisha bibi harusi. Hiyo ndo mission yetu. Biblia inasema na maneno ya Mungu iwe kwa wingi ndani mwetu. Maneno ya Mungu, hapana kutoa sadaka iwe kwa wingi au sadaka iwe kwa wingi ndani mwetu. Niko naenda na kupatia tu kwa ufupi vitu vinavyotambulisha mtu ambaye hajaitwa kwa huduma, mtu ambaye hajaitwa na Mungu, mtu ambaye hajaitwa kuongoza watu, mtu ambaye hajaitwa kwa kazi, kwa madhabahu. Tabia zibaya zinafanya tunalaumiwa, zinawafanya wanalaumiwa wale walioitwa na ndugu zao kwa huduma, wale ambao walijiita wenyewe sababu ya tamaa. Bwana tusaidie sana. Ni vitu tudogo tudogo tu unaweza kumtambua. Lawama tunalaumiwa na inatutofautisha kabisa na kuonyesha kwamba kweli hatujaitwa. Mifano ziko nyingi tu. Angalia huyu baba ambaye ameoa mke na tangu ameoa anakataa kabisa, anakata uhusiano kati ya mke wake na familia yake. Anakata uhusiano wa familia yake yeye binafsi, yani yeye mchungaji anakata uhusiano wake na wazazi wake. Yani ni mchungaji, ni mtumishi, ni mwinjilisti, lakini anafanya familia yake yeye na mke wake tu. Mwinjilisti ambaye hajui wazazi wake wanaishi wapi, mwinjilisti ambaye hajui mama yake anaishi wapi, kaka zake ni nani, shida za ndugu zake. Muombaji ambaye hana muda ya kuombea ndugu zake. Nilikuwa nazungumza na ndugu mmoja, namuuliza, baba, mara ngapi umeombea mdogo yako ambaye anakuja nyuma yako? Mara ngapi umeombea dada yako? Mara ngapi unachukua hata muda ya kuombea mke wako? Unakuta kuna mchungaji, ni mchungaji, anakuwa na muda ya kusema anaombea watu wa nje, lakini hana muda ya kuombea mke wake. Kuna wake nasema ameitwa, ndio tunakubali mwito yako, lakini mara ngapi umejiima chakula ili kuombea mume wako? Unajua kuna tutabia tudogo tudogo tu tunaweza kutuona ni tudogo tudogo, lakini tuna identify, tunatusaidia kuelewa kwamba huyu ameitwa na Mungu au huyu amejiita kwa tamaa yake. Kutokulaumiwa. Kwa kumalizia, hali na tabia ya pili ya mtu ambaye ameitwa na Mungu, tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Katika mstari wa pili tunachukua ni mtu ambaye hapaswi kuwa na lawama. Na vitu viwili vinatufanya kulaumiwa zaidi au vinafanya hao watu kulaumiwa zaidi: kupenda pesa. Wachungaji na watumishi, ukiona mchungaji ama mtumishi anatawaliwa na upendo wa pesa sana, jua kwamba huyu hajaitwa na Mungu. Watu wengi waliniuliza, daktari, siri zako za kubarikiwa katika huduma zilikuwa gani? Mimi nimekuwa wazi na wengi mmenifuata, nimesema ni kupitia utoaji. Yaani mimi ninapopata pesa ninajua kama mimi ni maneja wa mali ya Mungu hapa chini ya jua. Mungu anatia kila kitu kwa mkono yangu kwa ajili ya kuibariki nao watu wengine. Lakini sasa kuna wachungaji ama kuna watumishi ambao akipata $1, akipata $5 anaipana. Yaani unafikiria ya kwamba wewe haujaitwa ili utoe. Hakuna huduma bila utoaji. Hakuna kazi ya Mungu bila utoaji. Yaani hata ukiwa mchungaji, hata ukiwa apostol, hata ukiwa muumbaji, unahitajika na wewe kutoa. Mikono ambayo iko tu kazi ya kupokea, kupokea, kupokea sio utumishi. Mtumishi ni mtu anafanya kazi kwa ajili ya wengine. Bwana tusaidie sana. Yaani ukiona mtumishi ambaye anajiita mtumishi, lakini upendo wa pesa ndio inamubana sana. Nilikuwa nazungumzia anapohubiri, anahubiri, anahubiri, anahubiri kama dakika 10 ya neno. Akifika kwa kuzungumzia sadaka ndo anachukua sasa dakika 50. Anachukua saa mzima na upako, na anabadilisha mifano na kifukutu na hata koti anatupa. Yaani anakuwa ni powerful sababu anazungumzia pesa. Bwana tusaidie. Niko nazungumzia nini? Kifupi ni kwamba vitu viwili vinaharibu sana huduma siku hizi: Vitu viwili vina qualify, vina identify watu ambao wameitwa na Mungu na wasioitwa na Mungu. Tunasema cha kwanza ni kupenda pesa sana. Cha pili ni wanawake. Mtumishi, tunaona ma video fulani fulani inapita, inakuwa kama vichekesho, tunachekwa sisi watumishi wa Mungu. Unakuta mtu anaenda anatembea na Biblia, yuko anahubiri, lakini akikutana na wabinti warembo barabarani, anaacha kwanza kuhubiri, anaenda kwa mabinti. Sijui ni pepo gani inaweza kumkamata mtu ambaye aliitwa na Mungu kweli, ili kwamba watu wakuwe katika maombi, lakini akili ya huyo mtu ikuwe inaangalia mwanamke mwenye tazini naye ndani ya kanisa. Pepo gani inaweza kuwa hiyo? Ndio maana nimesummarize mafundisho haya na kusema, ukijisikia wewe ni mtumishi wa Mungu na katika utumishi unaendelea kuwa tuna tamaa ya wanawake, nisamee nikwambie, hujaitwa. Maana unapoitwa na Mungu, jaribu inaweza kupata. Hiyo nitaifunza baadaye. Jaribu inaweza kupata kupitia mawazo yako, ndiyo, lakini jaribu utafanya nini? Utaishinda. Lakini umepata hiyo jaribu kupitia mawazo na unaendelea kuidevelop, unaendelea kuemphasize, na kwa mwisho unafikia mpaka kwa matendo. Maneno ya Mungu yanasema hakuna jaribu itakayotupata iliyo juu ya imani. Kumbe kama unaanguka kwa jaribu ya uzinifu, wewe mtumishi unayenisikiliza, siyo sababu ni jaribu ilipaswa kukuangusha, lakini sababu haujaitwa. Haujaitwa. Maana kama umeitwa, maneno ya Mungu inabakia yes and amen, inasema hakuna jaribu itakayotupata iliyotushinda imani. Kumbe imani tunakuwa nayo katika huduma inakuwa na uwezo ya kutufanya kushinda hizo jaribu. Bwana tusaidie sana. Bwana kubariki mpendwa. Leo tunazungumzia tabia na hali ya pili ya mtumishi aliyeitwa na Mungu. Ni mtumishi ambaye anakuwa hana lawama. Hana lawama. Anaishi vizuri na wakwe wake. Anaishi vizuri na mke wake. Anaishi vizuri na watoto wake. Sio watumishi ambao kwa madhabahu wanakuwa na upako lakini nyumbani kwao kunaoza. Mtumishi ambaye anaitwa na Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2, ni mtumishi ambaye hana lawama. Sio mtumishi ambaye majirani hawawezi kumsalimia. Ni mtumishi ambaye hana lawama. Sio mtumishi ambaye anashotewa vidole kwa ajili ya kupenda wake wa watu. Ni mtumishi ambaye hana lawama. Ni mtumishi ambaye, narudilia, hana lawama kanisani, barabarani, ndani ya familia, kwa majirani, kazini. Wengine wanasema huyu naye wanamuita mtumishi, huyu naye wanamuita mtumishi. Ni mtumishi ambaye, narudilia, hana lawama. Hey, ameokoka, ni mtumishi, lakini alikuwa anafanya kazi fulani mpaka sasa. Hey, mimi nimeokoka lakini ngumi haijaokoka. Nimeokoka lakini ulimi haujaokoka. Nilikuwa nafuata video moja, mtumishi wa Mungu anasema hivi, kama tunaokoka, kama tunaitwa na Kristo, tunapashwa kuwa na tabia za Kristo. Yaani hakuna tena huo nilikuwaka hiki, nilikuwaka hiki. Bwana kuwezeshe, Bwana akusaidie. Kama kuna kile ambacho unajua kinakuwa chanzo cha lawama katika maisha yako, wewe ambaye unajiita na unajikuta umeitwa na Mungu, ninakuombea kwamba hiyo tabia ipate kutoka katika jina la Yesu Kristo. Maombi yangu kwako wewe mtumishi wa Mungu katika shule yetu hii ni kwamba ujifunze tabia gani, hali gani inayokufanya uwe na laumiwa, na hiyo tabia Bwana kuwezeshe upate kuishinda ili upate kufanya huduma kama na kadiri inavyofaa. Acha tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa shule ya leo ambayo tunazungumzia kuhusu tabia na hali ya wale watumishi walioitwa na wewe. Mungu wa rehema na neema, ninaomba msamaha kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, kijana na binti hawa ambao umeita kwa huduma na huenda katika njia moja au ingine, maana maneno yako yanasema watu wangu wanaangamia sababu ya ukosefu wa maarifa. Katika njia moja au ingine walifanyia na kupitia tabia ambazo zinawafanya kulaumiwa.
Nawaombea msamaha, nawaombea huruma, nawaombea rehema na neema, kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Alafu ninabariki maisha ya huduma yetu sote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaombea nguvu na kujiombea pia nguvu. Utuwezeshe wa milele na milele, ili tupate kuwa watumishi watakaofaa kwa ajili ya utukufu kukurudia. Na kila kisichotoka kwako ndani ya huduma umetupatia kishindwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mpango huu wa milele. Asante kwa yote umetenda na yote utakayotenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Basi karibu tena, na ukijisikia kufurahia mafundisho haya, jisikie huru kuchukua mafundisho haya na kuyashare. Tumia wengine watumishi wa get subscribed kwa program yetu, kwa channel yetu ya Agape TV, na itakuwa baraka sana. Karibu, karibu. Ukiwa na swali, namba zetu za simu zinapita hapo kwa WhatsApp, unaweza kutupigia, unaweza kutuandikia message. Ukitaka kutoa maisha yako kwa Kristo, hivyo hivyo. Ukitaka kumkubali Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukitaka uongozi katika huduma unayoifanya, jisikie huru. Karibu, karibu, na Mungu akubariki. Barikiwa pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen. Karibu tena kwa programu ya kufuatia.